Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wamelalamikia uamuzi wa baraza la madiwani wa manispaa hiyo kugeuza matumizi ya viwanja vya wazi kwa kuuza maeneo hayo kwa lengo la kutafuta mapato na kubadili matumizi ya kujengwa huduma za kijamii, na kwamba swala hilo litakwamisha fursa za ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Rejea mgogoro wa kiwanja 2PB Ujiji Buzebazeba kati ya wananchi na Abdullah Lahji Shein juu ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao ulipelekea hasara. Ule mradi ulikuwa ni wa bilioni 1.5 na awali serikali ikaleta milioni 500 kwa ajili ya kuanza kujenga. Wakati mchakato wa ujenzi unataka kuanza, Bwana Shein akajenga ukuta katika eneo lile pale, pakatokea mgogoro. Serikali ikaambia pana, malizeni kwanza mgogoro huo, la sivyo tutahamisha hela. Wakatoa deadline, mgogoro haukuweza kukamilika. Baadaye zile pesa zikaondolewa zikapelekwa Bitale. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ya ukosefu wa maeneo ya open space, namna gani ambayo inarudisha maendeleo nyuma. Pia rejea mgogoro katika zahanati ya Kikungu. Nafikiri pia mnakumbuka waandishi wa habari, ilikuwa nafikia hatua asubuhi ukiamka, spika zinatangaza wananchi wote tukutane zahanati ya Kikungu kwa ajili ya kuweza kumzuia tu mtu ambaye aliuziwa eneo ambalo ni la hospitali. Wananchi wamefanya hivyo na mpaka sasa tuna hospitali inaendelea. Rejea pia mgogoro wa uvunjwaji wa nyumba ya mtu binafsi alijenga kwenye open space kata ya Bangwe, ambayo sasa hivi imejengwa kituo kipya cha afya kule Bangwe, baada ya wananchi kuamua kwenda kuivunja ile nyumba. Kwa hiyo utaona migogoro hii ni mingi sana, na kwa namna ambavyo baraza linaamua kushughulika na hili swala la ardhi, unaona tunapoelekea tutakuwa na ufinyu mkubwa sana wa ukosefu wa maeneo ya wazi. Hivyo tutakapokuja katika swala zima la kujenga miradi ya maendeleo kwenye kata yetu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutalazimika labda kuwanunua watu ili tuweze kujenga shule au madarasa. Ikumbuke tu kwamba mji wetu unakuwa kwa kasi sana, idadi ya watu inaongezeka, pia na huduma ni za msingi sana kuweza kuongezeka.
Labda niseme kwanza kwa kurejea kwenye majibu ameyazungumza mwenzangu kuhusiana na sisi wananchi. Hapa mnapoona baadhi yao tumekuwa viongozi wa halmashauri hii. Na sisi wakati tunaongoza ipo mipango na mikakati. Nyinyi mnakumbuka katika miaka 5 iliyopita tulikuwa na mradi unaoitwa Open Government Partnership, uendeshaji wa serikali kwa uwazi. Moja ya sehemu kuu ya mambo matano tuliyofanya katika uongozi wetu ulikuwa ni kushughulikia swala la migogoro ya ardhi. Na ardhi tuliacha tumeweka mipango mizuri na kila kinachofanyika kwenye ardhi kuwa wazi kwa wananchi. Kwa leo tunavyoona haya yanaendelea ndo tunaumia kama wananchi. Kwa tunakuja kama wananchi. Kwanza mtusome kama sehemu ya wananchi. Lakini la pili, katika kujibu swali lako la msingi kuhusiana na mamlaka. Katika sheria za mipango miji, sheria namba 5 na namba 8 za manispaa, za mamlaka miji ya manispaa, zimeipa mamlaka ya baraza, zimeipa mamlaka baraza la madiwani kupitia kitengo cha mipango miji kufanya mabadiliko ya eneo lolote. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wataalamu wa mipango miji wataandaa michoro, wataandaa eneo la mchoro. Ule mchoro utakwenda kupitishwa na kikao cha kamati ya mipango miji. Na ndio hicho tarehe 13 mwezi wa kwanza kikao cha kamati ya mipango miji kikakaa kupitisha mabadiliko ya mipango miji ya michoro. Lakini baadaye wakasema hii michoro tukajiridhishe wenyewe. Na walipokwenda kujiridhisha ndio akakuta kuna hizo open space, na hizo open space wameziletea maombi ya mabadiliko hayo. Kwa baada ya hapo mchakato unaofuata unakwenda kwa wataalamu, ambao wataalamu ni waliosomea fani hii ya mipango miji, kamishna wa mipango miji. Kwa halmashauri baada ya kuchukua muhtasari wake kwamba baraza la madiwani limeridhia mabadiliko haya, inapeleka kwa kamishna wa mipango miji. Kamishna wa mipango miji anapitisha ule mchoro. Ipo kitu hapa nataka mkinoti pia. Baraza la madiwani la sasa limeendelea kuwasumbua watendaji, kwa maana watumishi wa halmashauri, kuhusiana na michoro hii, kwa sababu kwa mujibu wa sheria huwezi ukapima mchoro wowote au huwezi ukaandaa eneo la mchoro wowote bila kuweka huduma za kijamii, na hata kwa kamishna wa ardhi hawezi akakubali kitu kama hicho. Si naeleweka vizuri? Kwa kuto kuweka hicho kitu cha open, I mean, sehemu za huduma za jamii, open space, mchoro wako kule kwa kamishna mipango miji hauwezi kupita.
Kinachofanyika ndani ya manispaa yetu, na nataka mkijue, manispaa yetu imekuwa na migogoro mingi ya ardhi huko nyuma. Manispaa yetu haina maeneo ya kupima, ina maeneo ya kurasimisha. Unaposema maeneo ya kurasimisha, maana yake ni kwamba kamishna anaweza akapewa lugha nzuri kwamba hapa kuna mgogoro, hapa kuna nini, kwa kamishna tunaomba ufanye hii kazi. Kwa kamishna anaweza akafanya. Ndio maana tunataka moja mapendekezo na maazimio kwamba baraza la sasa libebe ajenda iliyoachwa na baraza lililopita la kuongeza eneo la kiutawala. Tumeacha ajenda kuongeza eneo la kiutawala ili halmashauri yetu iwe na eneo pana kuliko na eneo tulilonalo sasa hivi. Tunawataka waendelee kubeba ajenda hiyo ili tuwe na eneo kubwa, badala ya kukaa kuminya tu hizi open space, badala yake tuongeze maeneo mengine. Huku wanakofikiria kwenda kupima viwanja, wataenda kwenye hao maeneo mapya ambayo serikali itakuwa halmashauri itakuwa imeyatoa. Nadhani nimejibu swali lenu, na kwa hayo tu tuseme kwamba tunawaomba baraza la madiwani kwanza liwaache watendaji wafanye kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria. Tunaamini kinachofanyika kwa mujibu wa sheria hakiwezi kutekelezeka kama watendaji watajisimamia kwa kulinda fani zao, kwa kulinda cheti chao. Lakini kwa hiki kinachoendelea bila umma kusimama na sisi, kiana kwamba kitaenda kuharibu mji wetu. Hakuna mji unaojengwa kuwa na green belt. Ukisema unabadilisha uweke makazi, manake leo watoto wetu watakosa mahali pa kuchezea, tutakosa sehemu ya kuweka huduma kama walivyosema wengine. Kwa kinachozingatiwa hapa ni ule ukiukwaji wa sheria ambao kimsingi hairuhusiwi kwamba huduma za kijamii open space kwenda kuwa huduma za makazi.
Kwanza watu wafahamu, hakuna mji wowote unaweza ukapimwa na ramani yake ikapitishwa bila kuachwa maeneo ya wazi. Hakuna. Kwa hiyo halmashauri inapoongozwa ni lazima ihakikishe maeneo ya wazi yanatunzwa, kwa sababu kazi ya maeneo ya wazi ni nyeti sana. Maeneo haya ya wazi ndiyo yanayotumika kujenga miradi mbalimbali ya huduma za jamii. Kwa mfano shule, mkiwa mmepata fedha kidogo ya kujenga shule kwenye kata, ili kuweza kulinda fedha hizo chache kwa kukosa kiwango cha fedha za kufanya marejesho ya maeneo mengine ambayo yameshajengwa ya watu wengine, kata hizi huwa zinakimbilia maeneo ya wazi. Kwa hiyo maeneo ni muhimu kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo ya jamii kama shule nilivyosema, zahanati na kadhalika. Imeonyesha mfano hai kwenye kata ya Bangwe, walihitaji zahanati, fedha ikawa ni kidogo, hawana fedha ya kufanya marejesho ya kuwarudishia watu ambao wamejenga katika maeneo tofauti tofauti. Ilibidi waende kwenye eneo lao la wazi ambalo lilikuwa lishavamiwa na mkazi mmoja. Ile nyumba ikavunjwa, leo wanajenga zahanati. Sasa kusudio la kwenda kufikiria kuuza maeneo ya wazi ni kuhatarisha usalama wa mji wetu kwa ajili ya maendeleo hayo ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wa maeneo husika. Baadhi ya watumishi wa halmashauri wamekuwa wakitujibu wakiwepo pamoja na madiwani. Hata meya pia tumemsikia akijibu huko mitaani, anasema kwamba wao wanauza ili kuweza kuongeza mapato ya halmashauri, na wamekuwa wakiwadanganya hivyo wananchi. Sasa mapato ya halmashauri yanatambulika ndani ya bajeti ya halmashauri. Sasa katika bajeti ambayo ilipitishwa, ambayo inatekelezwa sasa, ndani ya ile bajeti kuna vyanzo vya mapato na matumizi. Sasa katika mapato yaliyoainishwa ndani ya bajeti yetu ya halmashauri, katika mmoja ya vyanzo vya mapato haipo hii ya kuuza haya maeneo ya open space. Hili ni wazo limeingia katikati baada ya watu kuyatamani yale maeneo, wakaenda kuwashawishi madiwani, na wengine wamekwisha pata rushwa yao, na maeneo mengine ya wazi wameanza kuyauza hata kabla ya mchakato wa kubadilisha matumizi yake. Kwa hiyo hoja ya kwamba wanatafuta mapato ya halmashauri ni ya uongo. Wanauza haya maeneo ili kuweza kupata fedha zao binafsi, na zile chache zitaingia halmashauri kwa lengo tu la kuonyesha kwamba tulikuwa tunataka kuingiza mapato ya halmashauri. Kwa mfano, eneo la stendi mpya kule kuna mzabuni alishapewa kwa ajili ya kuweka kituo cha mafuta katika maeneo ya stendi, na pesa alishalipa. Pembeni ya hilo eneo la huyo mzabuni anaweka kituo cha mafuta kuna mabati, waandishi mwende pale, kwa mabati yamezungushiwa, ile eneo la wazi. Mabati yamezungushiwa na mtu ameshatoa milioni 160 na ishapokelewa, na utaratibu wake wa malipo haukupitia mchakato wa kawaida wa halmashauri, watu wamelipana. Kwa Kuna eneo la wazi hapa Mji Mwema zimekwisha tolewa milioni 17 na mtu amekwisha kwenda kujenga kwenye eneo la wazi, na ile eneo la wazi ukiliangalia limesomwa kwenye ripoti ya mipango miji hii hapa. Yaani watu wanauza kwanza, alafu ndio kwa kikao cha mipango miji. Sasa katika mazingira kama haya, sisi kama wananchi wa mji huu wenye uchungu na mji wetu ambao tunafuatilia mambo yao na kuyajua, hatuwezi kukaa kimya. Na ripoti yetu ipo na ushahidi upo, na waandishi wa habari tutawapatia baadhi ya nakala. Kwa mfano, hii ni nakala ya kikao cha kamati, taarifa ya kamati ya mipango miji ambayo imeandaliwa, inatokana na ziara tarehe 16 tarehe 17. Wameandaa ripoti yao hapa, tutawapatieni mkasome. Kwenye hii ripoti ni vichekesho, na ndio maana tunasema sasa nyinyi waandishi mtusaidie kulinda mji wetu. Halmashauri inaongozwa na watu wenye uwezo wa ajabu, uwezo wa chini sana, yaani kiasi mpaka inatia aibu. Hebu angalia kamati inazunguka inakwenda, afu inasema ilibaini eneo ni la wazi. Yaani imeenda kukagua eneo la wazi, afu inasema ilibaini eneo la wazi, afu inashauri lipimwe viwanja. Sasa eneo la wazi unatakiwa ulikuteje sasa? Na yale maeneo machache ambayo walikuta yamevamiwa, kuna mtu amejenga tayari kwenye eneo la wazi, alafu anasema kwa sababu mtu mmoja amejenga, sasa eneo hili lote tulibadilishie matumizi, liondoke kuwa eneo la wazi, sasa liwe vigawanye viwanja vya makazi. Hakuna halmashauri inaweza kaongozwa namna hiyo. Ukienda Burega na ripoti yao inajieleza ya kikao chao cha mwezi Machi cha mipango miji, wanasema kwenye eneo la Green Belt la Burega wananchi wameamua kutuma barua ya maombi kwenda kwa mkurugenzi ili walitumia eneo lile kujenga shule ya sekondari, na ambayo ni sawa wananchi kupendekeza. Kwa yale mapendekezo ni mchakato sasa ungeanza ili kuhalalisha jambo hilo. Ndo kazi ya haya maeneo. Wanataka kuchukua viwanja. Ili eneo la Sanganyigwa limesemwa hapa. Kama mnafuatilia vizuri, kuna kipindi kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya madiwani na mbunge pamoja na meya. Palikuwa na mpasuko mpana sana. Lakini hoja tulizoambiwa na ripoti zipo na ushahidi tunao. Wanasema mbunge alikuwa anashinikiza eneo la Sanganyigwa ligawanywe, na likigawanywa yeye atanunua moja ya viwanja. Meya akasema yeye hataki ligawanywe, akazuia. Kwa kuzuia kwake wakaingia kwenye mgogoro na mbunge. Ndio hoja ambazo waliziongea. Kwa nini hawajachukua hatua hata sisi hatujui. Sisi kama wananchi, kutokana na hofu kubwa ya kuhitaji kuyalinda haya maeneo, watu ambao tumeamini hawajui ni mawaziri. Ila mamlaka zote hapa mkoani tunaamini zinafahamu swala hili vizuri. Ila kutokuchukua kwao hatua kumetuogopesha hata sisi na hatutaki kuwahoji. Tumeona ni bora tuambie mamlaka ambazo hazifahamu. Kwa hiyo tumeandika kwa mawaziri kwa sababu tunaamini waziri wa TAMISEMI hajui hili, kwa sababu tumeamini waziri wa ardhi hafahamu hili, na tumeamini waziri wa utawala bora hafahamu. Kama wangefahamu tunaamini wangechukua hatua. Tunaliagiza baraza la madiwani kuacha mara moja huu mpango wa uuzaji wa maeneo ya wazi, kwa sababu utaisababishia halmashauri yetu kuwa na uhaba mkubwa wa maeneo pindi tutapotaka kutekeleza ujenzi wa miradi ya maendeleo katika kata zetu. Kwa hiyo agizo letu namba 1, tunataka baraza la madiwani liache mpango huu mara moja, liuache mara moja. Wito wetu namba 2, tunasema tunawataka wananchi wasimame pamoja kupinga uuzwaji wa maeneo ya wazi, kwa kuwa halmashauri ni za wananchi na wao ni wawakilishi tu, ambapo kwa nia ovu kabisa madiwani wamedhamiria kuhakikisha kuwa hakutokuwa na eneo lolote la wazi litakalosalia katika utawala wao. Kwa hiyo wananchi katika wito huu tunawataka na wao waweze kusimama ili kuweza kulinda maeneo yao. Pendekezo letu namba 3 ambao ni wito, tunaomba waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na waziri wa utumishi na utawala bora, wizara zote hizi ziingilie kati swala hili ili kuzuia uuzaji holela wa maeneo ya wazi unaotaka kufanywa na madiwani wetu. Lakini pamoja na hilo, kupitia kwa ndugu waandishi wa habari, tunaomba tuwafahamishe kwamba tumeandika barua ya kwenda kwa mawaziri wote hawa tuliowataja. Kila waziri anapata barua yake ili kuweza kuingilia kati swala hili, kuweza kunusuru mji wetu.
Ilikuwa ni kuweza kuonyesha athari za kupoteza maeneo yetu ya wazi, na kama jamii kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 na namba 4 hairuhusu maeneo ya wazi yaweze kupimwa Viwanja. Lakini vile vile tukiruhusu maeneo yote ya wazi yaweze kupimwa viwanja, mji wetu utakosa sehemu za kupata huduma za kijamii. Kwa mfano, hii ni master plan ya 2017 mpaka 37, hii hapa imeonyesha maeneo ya wazi yote. Kwa haiwezekani maeneo ya wazi yafutwe wakati kwenye master plan ambayo imetumia fedha nyingi sana za manispaa ya Kigoma Ujiji, na imeonyesha hayo maeneo ya wazi yalivyo na umuhimu wa maeneo ya wazi. Lakini la pili, waheshimiwa madiwani wamekutana kwenye kikao chao cha baraza la madiwani cha tarehe 11 mwezi wa 5, na wenzangu wamezungumza hapa hayo mapendekezo yao yote ya namna gani wamepitisha kwa kauli moja ya ndio kubadili matumizi ya maeneo haya. Sasa ukiangalia kuna maeneo ambayo nyumba zinajengwa kabisa, nyumba zinajengwa, lakini leo ukiangalia katika taarifa yetu wanakuonyesha wamekuja sasa wanaomba kupitisha. Ukienda pale kota za shirika pale kuna open space, nyumba inaendelea kujengwa. Kuna Mji Mwema Kigoma na maeneo mengine yote ambayo amezungumza ndugu yangu Kapele na Ruhava ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sisi tumewaita kwa lengo moja tu, kuwaambia mamlaka za juu, kwa maana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri Ofisi ya Nchi TAMISEMI, tumemuomba Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, kwa maana TAKUKURU wako kwake, lakini vile vile tunamuomba Waziri wa Nyumba, Maendeleo na Makazi kuhakikisha anaingilia kati jambo hili la maeneo ya wazi yote. Maeneo 44, 46 ni mji mzima wa Kigoma Ujiji utakuwa hauna eneo lolote la kuchezea. Na athari za kukosa maeneo haya ni kubwa sana kwenye jamii. Na tukiwaacha hawa waheshimiwa madiwani watajikuta wanauza hadi makaburi. Msije mkashangaa mnapita Lubengela kwenye ile eneo la makaburi mkakuta wamejenga maduka.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Baraka Rupoli amekiri manispaa yake kupitia kamati ya mipango miji, ujenzi na mazingira kuridhiwa na baraza lake la madiwani kupitisha mpango huo na kwamba umezingatia sheria.
Na mimi lazima niwaambie ukweli kwamba madiwani walio wengi wanapoingia kwenye madaraka, kitu cha kwanza kuwaza kwanza wanawaza ardhi ambazo ziko wazi. Tulishauri kwanza, inatakiwa maeneo yote ya wazi, kwa maana open space na maeneo mengine yote ya wazi, kwa maana green belt, tuyabaini na tuyahesabu yako mangapi. Tulitembelea baadhi ya kata tukagundua maeneo ya wazi yaliyobaki ni machache sana, lakini tukagundua kwamba huko nyuma ardhi iliyotwaliwa kwa maana ya wananchi kwenda kujenga. Kila tulipokuwa tunauliza, tulikuwa tunauliza kwamba hapa kwa nini mtu alijenga bila taratibu? Walikuwa wanasema kwamba diwani wa kata husika, mwenyekiti wa eneo husika ndio waliohusika kuwagawia wale wananchi. Lakini tukagundua kwamba ina maana kwamba hata kama walivyokuwa wanagawa, walikuwa wanagawa nje ya utaratibu, ina maana kwamba walikuwa hawaishirikishi halmashauri. Sisi tukashauri tukasema hapana, inatakiwa maeneo yote hayo ya wazi tuyabaini na yaandikwe, lakini pia tuyapime, yakae yakiwa kwenye upimaji, kwa maana ya kuwa kwenye hati, lakini pia yakiwa kwenye mpango wa ramani wa mji. Basi lakini pia tukagundua kwamba halmashauri toka miaka ya nyuma haijawahi kunufaika na ardhi yake kama halmashauri zingine. Halmashauri zingine zikiwa na maeneo ya wazi, ina maana kwamba kinakuwa ni chanzo cha mapato cha nini cha halmashauri. Inaweza kaangalia kwamba hili eneo linafaa kwa kugawia wananchi wajenge au taasisi yoyote ile, lakini mtu usimgawie bure. Ukimpa mtu lazima anunue kwa kupimiwa kwa square meter na alipie halmashauri. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tukafanya kwamba tukawaambia wataalamu wa halmashauri pamoja na wataalamu wa mkoa, tukaanza kuya survey yale maeneo yote ya wazi, tukiwa sisi madiwani, wataalamu pamoja na wataalamu wa mkoa kwa maana ya afisa na mpango miji. Basi sisi tukaenda kwenye kikao tukashauriana. Kuna maeneo mengine tuliyapangia matumizi kwa maana kuachia labda nasari pamoja na shule, zahanati na vituo vya afya. Lakini maeneo mengine wakashauri kwamba maeneo mengine ambayo yatabaki kuwa wazi yagawiwe kwa wananchi kwa maana ya kuuziwa na waweze kulipia halmashauri.
Na tufanye na sisi hatutakuwa wa kwanza. Zipo halmashauri ambazo zinatumia rasilimali yake kama ardhi kuwa kama chanzo cha mapato. Kwa hiyo tukafanya hivyo. Kwa hiyo maana linalozungumzwa ni kweli, tuligundua kwamba maeneo mengi ya wazi yapimwe na yakae katika utaratibu wa kupima, ili hata madiwani wengine watakao kuja huko mbele wakute ardhi iko kwenye utaratibu. Sio kama sasa hivi unakuta ardhi iko bure na haina hati sana. Mtu unakuta mwananchi tu anakuja kwamba anasema kwamba hili eneo ni eneo letu la asili. Sasa sisi tulishangaa kwamba hivi kweli mji tena mji wa manispaa bado kuna watu wanamiliki maeneo kwa maana ya kusema kwamba ni asili yao ya kuzaliwa. Tukasema hapana. Kwa hiyo lazima yapimwe yakae katika utaratibu wa upimaji. Hilo sio kweli, kwa sababu yale maeneo ambayo tumeainisha kwamba yauzwe lazima yatatangazwa kwa wananchi. Lazima tutaweka matangazo, wananchi watafuata taratibu za manunuzi. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna kitakachouzwa kwa uficho. Na maana tungetaka kuuza kwa uficho tusingeweza kupima na watu tusingeweza kuyajadili kwenye vikao. Watu wangefanya kama zamani walivyokuwa wanafanya mabaraza mengine. Walikuwa naona kwamba ile eneo ni la wazi, diwani anaenda nauza au mwenyekiti wa mtaa anaenda nauza hivyo, lakini sisi tumeamua tuweke wazi, yapimwe na yale ambayo tunaona kwamba yanafaa kuuzwa tuyatangaze kwa wananchi, waombe kununua wale ambao wako tayari kununua. Kwa hivyo ina maana hakuna diwani ambaye yote ile ambaye ana maslahi katika hili.